Tengenezeni screens. Kuna watu hawatupati kule. Ah, good, thank you. Our hero, our dad, our mentor, that precious man who gave birth to Kaluma is here.
Ndo gani? Hmm? Hiyo ndo gani? Yaani saizi watu wanajiuliza hiyo ndo gani? Kaluma Boy pale JCM, the Thanksgiving imestua the whole world.
Nyumbani utakuwa unalima na pesa. Mathene agegire. Mathe anaona na meno. Rudisha meno ndani kidogo ipoe.
Watu walifurika pale JCM, the Gen Z youth. Hmm? Walifurika pale JCM. Leo ndo ilikuwa ile siku ya nini? Siku ya Thanksgiving yenye ilikuwa imeandaliwa pale JCM na Bishop Ben ya Thanksgiving, kushukuru ama kuchangia Kaluma. Na mambo yenye imetendeka pale guys, imekuwa mambo ya ajabu. Hmm? Can you imagine saizi a 17 years old boy, yani kijana wa 17 years Kaluma boy, saizi ndo the youngest millionaire in Kenya without forex trading.
Tunakushangilia kwa sababu ya uponyaji huu.
Hmm? Wachana hawa forex bure kabisa. Huyu ni millionaire without forex trading. Hmm? Yaani hiyo mambo imestua watu, watu wamekuwa pale mara kama 10 na ya wenye walikuwa wamemtembelea kwao. Hmm? Wenye walikuwa wamemtembelea pale kwao wakashangaza watu, hao wamekuwa wachache. Hmm? Hao wamekuwa wachache. Watu wamekuja pale, watu wa mapikipiki, watu wa magari kubwa kubwa, yani mpaka ile uwanja alikuwa anajua ati Bishop Ben alikuwa amejua amejenga, watu watatoshea. Watu hawakutoshea, mpaka wengine wakakaa kwa mabarabara huko kusikizia huko neno. Hmm? Watu yani unasikianga watu kama nyuki. Hmm? So guys, pesa zimetolewa pale
Atakutengenezea the best gate in this world. Inakaa hivi. Kwa Mama Kaluma kwa gate kutafanana state. Unaona? Na amekuwekea ngiri 5 na amekupea the best gate. We, Chris, na nikisema kile mtu amepeana mnaandika jina na namba. Huyu ametupea gate. Sawa sawa. Nyumba tumemaliza home hatujamaliza. Sasa tunafaa kuwa tukianza kufikiria kuhusu nani? Haya. Huyu
ni shilingi, inasemekana ni shilingi milioni 7. Hiyo ni imeingia cash. Wachana ile ya paybill bado inaingia, bado inaingia, bado inaingia. Haijulikani ni ngapi, lakini wanapimia itachezea around 20 million. Enye itaingia pale kwa M-Pesa ama kwa account ya nani? Ya Kaluma.
Jibril in the squad.
Our Father, this is the beginning of your life. Labda ungeangalia uone uko na watoto watatu peke yake, wanne peke yake. But I want you to be hopeful and faithful that God is about to bring a turnaround in your life. I want you to see the children who God has entrusted you with. Away from your own children, biological ones. My Father, I want you to look. The whole of Kenya is here. The young people who care about their parents are here. And they are not gathered here in vain or for a joke. They are concerned about your good health. This is a good sign that healing has located you. This is a good sign that besides this bed, you have sons and daughters.
And today, despite the challenge in your health, we got your back.
Maajabu yenye haijawahi onekana mpaka watu wanashindwa, kwani huyu kijana alikuwa nani? Kwani huyu kijana ndo alikuwa Joseph ule wa Biblia ama huyu ndo alikuwa ule Daudi? The chosen one. Sababu wakati ya Mungu ni ya Mungu, watu wangu. Wakati ya Mungu, wakati ya Saja ni ya Saja, God shout. Wanasema nini? To shoot. Mambo imetendeka pale maajabu. Mama yake kwanza amekuja akafunguliwa nini? Akanunuliwa tinga. Watu kufanya fanya hivi ni nini guys? Wakachanga pesa ya kufungulia mama ya Kaluma Boy a supermarket. Supermarket inaenda kufunguliwa direct kesho Monday. Wanaenda kufungulia mama ya Kaluma a new brand supermarket. Mpaka watu wanashangaa, kwani hii kizazi ni gani? Kwani kumeenda aje? Mbona Kaluma Boy mambo ikamfanyikia enye bana, watu wanashangaa kwa sababu leo kwa hiyo mkutano ndo even the Bishop Ben ameannounce rasmi akasema kwamba baba ya Kaluma anaenda kutibiwa. Anaenda kutibiwa na anatibiwa kwa matibabu ya kiwango ya juu mpaka kisha amepona. Kwa yani mambo imefanyika pale. Pia Kaluma Boy amesponsiwa kwenda university for free. Kaluma Boy amesponsiwa miaka yote university, yani ako na scholarship pale hivyo asome university amalize, mandugu zake au huyo ndugu yake mwingine pia anasomeshwa free of charge. Nyumba inaenda kujengwa within yani one week, nyumba ikuwa imemalizika kila kitu. Watu wakitoka kwa nani? Kwa ule mama Gift direct wanaenda kulaunch nyumba ya Kaluma Boy. Na nyumba yenye inajengwa ni nyumba ya kifahari, nyumba ya mamilioni ya pesa, nyumba yani the mansion moja hatari kubwa zaidi, hatari kubwa zaidi, kwa sababu wameenda mpaka wakapima pale kwa kina Kaluma Boy hiyo shamba, wakaona nyumba yenye wanaenda kujenga haitatoshea hapo, haitatoshea. Engineer alienda akapima, akaona nyumba yenye wanataka kujenga hiyo nyumba ni kubwa sana, hiyo nyumba haiwezi toshea kwa hiyo grao. Ikabidi Kaluma anunuliwe shamba ingine, ajengewe huko nyumba sasa ya kifahari. Hey, yani unapatanga kwa watoto wote, huyu mzee anko yota ati huyu kijana atakuja akue nini? Akue ndo, yani ndo nyota ya familia. Mpaka watu wameshangaa. Juu saizi kuna mtu tu amekuwa kwa hiyo chacha hata pengine ajilipa nyumba. Kuna mtu tu amekuwa kwa hiyo chacha anasema tu, mimi nikipata msara nipea tu dhao moja. Lakini ujue si wakati yako, hii ni wakati ya nani? Ya Kaluma. So kanisa imejaa, kanisa imefurika, watu wakachanga pesa. Watu wakachanga pesa. Yaani pesa imekuwa inatolewa hapo mpaka unashindwa ni what? Pesa zinatolewa tu. Unasikia huyu 10,000, 20, 100,000, elfu ngapi? Kidogo kidogo hivi. Yaani mimi kitu imenistua ni 1 million ilijaa within minutes. Within minutes. Washirika tu wa JCM peke yake walitoa tu hivi 1 million ikajaa. Safari ikaanzia hapo sasa. Hadi unashindwa hizi story na kazi zile za Bible bwana. Zina kazi zile za Biblia. Zina kazi zile tulisikianga tu, oh, sijui nini, the chosen one, the chosen one. Zile yani kama movie, kama drama. Na so saizi nani huyu Ben, Bishop Ben mwenyewe ameannounce na akasema kwamba yeye ndo atakuwa the host, yani the main host siku ya kwenda kwa nani? Kwa kina Mama Gift. Ule mamako na mtoto ule ako na ugonjwa nyingi nyingi hivi, mtoto mwenye anaishi kwa oxygen. Amesema hiyo siku ndio itakuwa kubwa zaidi ya mara tatu ya nani? Ya Kaluma Boy. Wakenya wajitokeze, Wakenya waende huko hivyo, waende kwa wote. Lakini pia nimepata nini comment fulani za Wakenya wengine wakisema inafaa sasa kuamuke kuanze kuendwa kwa kaunti tofauti tofauti. Kwa sababu is the way kuunganisha Kenya. So imeanzia hapa mlima ianze kutembea kwa kaunti tofauti tofauti. Inasemekana itoke huku iende kama Kisumu, iende Western, iende Trans Nzoia, iende Lodwar, iende Mombasa, ikave nchi yote, waone kweli kabisa the Gen Zs wameunganishwa na wako pamoja. We haijawahi tokea hiyo.
Hadi makanisa wengine wanasema hey, hii imekuwa kubwa zaidi, hii imekuwa kubwa zaidi. Mpaka kuna makanisa nasikia ilikuwa inaonyesha, yani inaonyesha hiyo TV, hiyo mkutano ya JCM inaionyesha live kwa church yao, inaiweka pale, inaipeperusha live, watu wakuwa na watch pale. Watu wakuwa na watch pale, wanashangaa kwani leo washirika walienda wapi? Kumbe wote walitoroka kwa makanisa yao wakaenda JCM. Pastor anajipata yeye ndo ako hapo, bibi yake amemdanganya ati sijui yeye leo nimeenda mahali. Anamuona huko kwa JCM yeye akiwa kwa kanisa. Kubwa, kubwa zaidi, maajabu imefanyika. Anyway guys, wacha tushukuru watu wote wenye wameenda pale hivyo kusupport Kaluma Boy. Hiyo ndio watu wanapenda kusaidiana na Kenya yenye upendo na generation yenye iko na umoja na upendo isiyojali kabila yoyote, isiyojali wewe ni nani na umetoka wapi, inakusupport, si ndio? Kama venye tu nyinyi mnanisupport. Thank you so much guys for supporting my channel. Mimi na appreciate sana kwa wote wame subscribe, kwa wote wenye wana like, kwa wote wenye wana join hapa hivi ndani ya BIGY TV. Manze, si God wa bless sana na tuseme peace. Sharp shooter, si ndio? Top shooter, top shooter. Goodbye guys, see you in the next video.